Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto wanauawa, kujeruhiwa na wengine kupata kiwewe kutokana na machafuko nchini Ukraine. Kote duniani wanyamapori wako hatarini, aonya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Na leo mashinani tunakwenda nchini Poland kwake mfanyakazi wa kujitolea anayeleta nuru kwa waliokimbia vita nchini Ukraine. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2022, siku ya wanyamapori duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA limesema kuongezeka kwa mgogoro nchini Ukraine kunaleta tishio la haraka na linaloongezeka kwa maisha na ustawi wa watoto milioni 7.5 wa nchi hiyo. Mbali na kuongezeka kwa mahitaji ya kibinadamu, UNFPA inabainisha kuwa watoto wameuawa, kujeruhiwa na wanatiwa kiwewe sana na ghasia zinazowazunguka. Mamia kwa maelfu ya watoto wametenganishwa na familia zao na kukimbilia nchi jirani kusaka hifadhi. Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania, anatusomea studio taarifa iliyoandaliwa na UNFPA.
Msururu mrefu wa magari yanayosubiri kuingia mpakani mwa nchi ya Moldova yakitokea Ukraine kukimbia machafuko. Wakina mama wengine wakiwa na watoto wao wanatembea kwa mguu kuingia katika mpaka huo ili kusaka hifadhi. Maria ni mama aliyemwacha mume wake huko Odessa, Ukraine. Ameingia akiwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miezi 18 mkononi mwake. Anasema ameiacha familia yake, wazazi, bibi na kaka zake wawili. Amekuja Moldova kuokoa maisha ya mtoto wake.
Мы спали, все было хорошо. Я чего-то проснулась в 5 утра, и потом услышали, что бомбят.
Nilikuwa nimelala, kila kitu kilikuwa sawa. Niliamka takriban saa 11 alfajiri.
Очень, даже дом содрогался.
Nilishtushwa na kishindo.
Я живу в Малиновском районе, недалеко от Слободки.
Hata jengo letu lilikuwa linatetemeka.
Ну, туда же бомбили, вот прямо аж дом содрогнулся.
Ninaishi katika kitongoji cha Malinoviski ambapo sio mbali kulikuwa na milipuko ya mabomu.
Ну, соответственно, на следующий день все тихо было, ночью тихо было.
Kimya siku iliyofuata kulikuwa na ukimya, lakini ninaogopa mtoto.
Ну, и сегодня тоже все тихо было. Но я же говорю, ребенок, очень боюсь за него.
Sikujua itakuwaje baada ya hapo.
Не знаю, какая будет потом ситуация, переживаешь, потом даже хочется проснуться, и все было как раньше.
Nahofia haitawezekana kabisa kuondoka nchini.
Kila uchao idadi ya wakimbizi kutokea Ukraine inaendelea kuongezeka wakikimbia katika nchi jirani za Poland, Hungary, Moldova, Romania, Slovakia na nchi nyingine za Ulaya. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, Ukraine ina wastani wa wajawazito 265,000, kati yao wapatao 80,000 wanatarajiwa kujifungua katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, na hivyo kuna uhitaji wa haraka wa kuongeza juhudi za kuokoa maisha ili kuhakikisha kuwa wanawake na wasichana wote wanalindwa dhidi ya ukatili na watoto wanazaliwa salama na kwa uangalifu wa hali ya juu. Shirika hilo linasambaza vifaa muhimu vya wanawake ikiwemo taulo za kike.
Kwa kuharibu ulimwengu wa asili tunatishia ustawi wetu wenyewe, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa siku ya wanyamapori inayoadhimishwa leo. Lea Mushi na maelezo zaidi.
Katibu Mkuu Guterres ameuanza ujumbe wake akisema kwamba kila mwaka siku ya wanyamapori ulimwenguni tunasherehekea uzuri na maajabu ya mimea na wanyamapori wa sayari yetu. Kwa nini tunajali wanyamapori? Zaidi ya wajibu wa kibinadamu wa kudumisha dunia, ubinadamu hutegemea bidhaa na huduma muhimu ambazo asili hutoa, kuanzia kwa chakula na maji safi hadi udhibiti wa uchafuzi wa mazingira na uhifadhi wa kaboni au ukaa. Leo kote ulimwenguni wanyamapori wako hatarini, amesema Bwana Guterres, akiongeza kuwa robo ya aina za wanyamapori zinakabiliwa na tishio la kutoweka kwa sehemu kubwa kwa sababu tumeharibu karibu nusu ya ekolojia wanyamapori wanapoishi. Ni lazima tuchukue hatua sasa kubadili mwelekeo huu. Siku ya wanyamapori duniani ya mwaka huu inaangazia umuhimu wa muongo mmoja wa Umoja wa Mataifa wa urejeshaji wa mfumo wa ekolojia, yaani kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030. Ndio maana Katibu Mkuu Guterres amehimiza ujumbe wake akisema, ekolojia ni nzuri tu wakati aina mbalimbali zinapoiunda, zinapostawi. Ikiwa moja tu, aina moja muhimu itatoweka, mfumo mzima wa ekolojia unaweza kuanza kupungua na kufa. Hii ndio sababu hatua za kulinda aina moja moja lazima ziundwe kurejesha mfumo mzima wa ekolojia.
Katika siku hii ya wanyamapori duniani, tujitolee kuwahifadhi wanyamapori wetu wa thamani na wa kipekee kwa manufaa na furaha ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Punde ni mashinani, tutakukutanisha na mfanyakazi wa kujitolea nchini Poland anayetoa usaidizi kwa waliosaka hifadhi nchini humo wakati huu mashambulizi kutoka Urusi yakiendelea Ukraine. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Kipindi chetu cha redio vile vile kinapatikana hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Tanzania, hususan mkoani Kigoma, mafunzo ya kilimo hifadhi yanayotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini humo yamejengea uwezo wanawake na sasa wana uwezo sio tu wa kukidhi mahitaji yao bali pia kulipa gharama za pembejeo za kilimo. Taarifa ya Assumpta Massoi inafafanua zaidi.
Kazi ya kupura maharagwe yaliyovunwa kutoka shambani ikiendelea hapa kwenye makazi ya mkulima Grace Jackson Taziha, mkazi wa kata ya Kitahana, kijiji cha Kitahana, wilayani Kibondo, mkoani Kigoma nchini Tanzania. Bin Taziha ni miongoni mwa wakulima walionufaika na mafunzo ya kilimo hifadhi ambacho pia kinatumia mbegu ya kisasa.
Mwaka jana tumepata bahati kupewa mbegu. Hii mbegu njano Uyole imefanya vizuri tofauti na mwaka jana tulipanda ya Mungu ambayo haikutufaa wakulima. Mwaka huu hii mbegu njano Uyole imefanya vizuri kwa kweli. Tuna uhakika wakulima tuliokuwa tumeomba katika AMCOS ya Kitahana tumepata bahati ya kulima eka 40. Maximum kwa kila mkulima mwaka huu ana uhakika wa kupata yani hela ya kulipa deni la pembejeo na baki na masalio. Kuna wengine hiyo hela itawasaidia kuwasomesha watoto.
Mkulima huyu ambaye sasa anaona faida ya kilimo anasema ameondokana na adha ya kukosa fedha na akatoa wito kwa wanawake wenzake, hasa wakati huu wa kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi huu wa Machi, ikiwa na maudhui ya usawa wa kijinsia kwa mustakabali endelevu.
Mimi kwa kina mama wenzangu ninaweza kuwashauri kujiunga na vikundi ili kupata jinsi ya kulima bora wa kisasa ili kuondokana na hii kero ya kila siku akina mama kutegemea, kuwa na akili tegemezi, wategemea kina baba. Kisha jiunga kwenye kikundi cha kilimo, lazima utapata hela ya kuwa zinakusaidia kwa mahitaji mbalimbali.
Mafunzo haya ya kilimo hifadhi yanatolewa na FAO chini ya mradi wa pamoja wa Kigoma KJP unaotekelezwa kwa pamoja na serikali ya Tanzania na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo FAO. Programu ya pamoja kwa mkoa wa Kigoma ilianza mwaka 2017 na mashirika ya Umoja wa Mataifa mengine yanayohusika ni pamoja na lile la mpango wa chakula WFP, kituo cha biashara cha kimataifa ITC na lile la maendeleo ya mitaji UNCDF.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Joanna ambaye ni mfanyakazi wa kujitolea nchini mwake Poland, ambako maelfu ya watu wamesaka hifadhi wakitokea Ukraine kwenye mashambulizi. Hapa anaeleza kazi yake ya kujitolea inahusisha majukumu gani.
Whatever they need me. So like yesterday,
Wakati wowote ule ambapo wananihitaji. Mfano kama jana, nilichambua nguo, nilifanya ukalimani, nimekuwa nalea watoto, nimejaribu kutafuta nguo kwa ajili ya watu waweze kuvaa. Kwa hiyo kila kitu. Nimesaidia kuwapatia chakula, nimesaidia kutenganisha watu katika makundi mpakani, wale ambao wanaelekea maeneo mengine, na kusaidia pia wale wanaotaka kupata mlo. Watoto wanapenda peremende na kadhalika. Kwa hiyo nafanya kila kitu, kuanzia kuandaa chakula, usafi, yani kazi zote.
multifunction.
Hongera sana Joanna kwa moyo huo wa kujitolea kwa wale waliokumbwa na madhila. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa mbalimbali zaidi kuhusu kinachoendelea Ukraine na kwingineko duniani na shughuli za Umoja wa Mataifa, tembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN uone video na matokeo mbalimbali. Pia katika Twitter tembelea @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.